Leo katika entertainment tunakutana na Tiwa Savage. E bana, nini tena Tiwa Savage? Wote tunajua kwa hivi juzi kati Tiwa Savage video zake akiwa yeye na mpenzi wake zilivujishwa na aliyevujisha hakujulikana, lakini Tiwa Savage alinukuliwa kwenye baadhi ya media akiongea kwamba kuna mtu amemtumia video akiwa yeye na mpenzi wake wakifanya mapenzi. Lakini baada ya hapo Tiwa Savage alionekana kuongea tena kwamba hawezi toa pesa baada ya huyo mtu ambaye alimtumia hizo video kutaka pesa. Lakini Tiwa Savage alisema hata kama akimpa pesa, kwani hawezi jua huyo mtu hizo video bado ataendelea kuwa nazo na anaweza akavujisha tena au akateka tena pesa. Kwa hiyo alisema hataweza kutoa pesa, na baada ya hapo hizo video kweli zikaachiwa, na baada ya kuachiwa mambo yakawa sio mambo tena, Nigeria nzima na Afrika nzima mambo yakawa makubwa. So wasanii waliweza kuongea baadhi, lakini kuna wengine pia hawakujisikia vizuri, walikera hicho kitendo. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna baadhi ya wasanii wanamuomba Tiwa Savage aweze kuomba radhi kwa watu mbalimbali, lakini pia hata kwa medias. Lakini pia ukiachana hivyo, mambo mengine yamekuwa tena sio mambo baada ya kampuni kuweza kustopisha deal na msanii huyo Tiwa Savage. Makampuni hayo ni Cadbury, Pampa na GLO na mengineyo, lakini pia hatujui kama makampuni mengine je yataendelea kustopisha deal, lakini wote tunajua kabisa hili swala ni swala kubwa sana kwa Tiwa Savage. Hivyo Msasa tutaendelea kuwa karibu na hili swala, lakini pia tutaendelea kukujuza ni kitu gani kinaendelea kwa Tiwa Savage. Je, ni makampuni mengine yataendelea kukataa kufanya naye kazi tena Tiwa Savage? Na je, mwisho wake itakuwaje? Eh bwana, hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe ili tuweze kuwa pamoja, na kwenye social media zetu tunapatikana kama Msasa Online. Eh bana, Msasa kisasa zaidi.